Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, Abishai kumpatia mwanaye chanjo dhidi ya polio, anitazame mimi, asema Richard kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambaye amepata ulemavu kutokana na polio. Idadi ya wanaokimbia Tigray Ethiopia kuingia Sudan yazidi kuongezeka, sasa yazidi 40,000. UNHCR yapaza sauti kuomba msaada zaidi. Na leo basi mashinani tutaendelea na mfululizo wa harakati za kutokomeza ukatili wa kijinsia ikiwa ni sehemu ya siku 16 za kuchagiza hatua kukabiliana na ukatili huo. Na leo basi tunabisha hodi nchini Argentina. Karibu. Naam, ni Jumanne ya Novemba 24 mwaka 2020, nami ni Assumpta Massoi na kukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, halikadhalika televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu tulizokuandalia siku ya leo. Kutana na Richard Elaka, mkazi huyu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ambaye ni manusura wa ugonjwa wa polio. Yeye anatumia hali yake ya ulemavu kutokana na polio kuelimisha jamii umuhimu wa kupatia watoto wao chanjo dhidi ya ugonjwa huo usio na tiba lakini una kinga. John Kibego ana maelezo zaidi.
Nyakati za asubuhi, Richard akitembea kwa msaada wa magongo kutokana na ulemavu aliopata baada ya kuugua polio, anaondoka nyumbani tayari kuanza jukumu lake. Kwa miaka 24 amekuwa mfanyakazi wa kijamii akitumia simulizi yake ya kuugua polio ili kuelimisha jamii muhimu wa chanjo dhidi ya polio.
Le matin, jusque je me réveille, je prends mes documents
Richard anasema asubuhi huamuka na kubeba nyaraka zake za kuelimisha jamii kuhusu polio na kuanza kutembelea familia zenye watoto wenye umri kuanzia miezi 0 hadi miezi 5.
dans le ménage, voir les parents qui ont les enfants qui 0 à 5 ans. Quand j'entre dans le ménage, je fais comprendre aux parents vacciner, c'est d'abord aimer.
Pindi anapofika kwenye familia, huelimisha familia kuwa chanjo ni kitendo cha kuonesha upendo kwa mtoto na kwamba watoto wao wanapopatiwa chanjo wanakuwa wamepatiwa kinga.
Et vacciner, c'est protéger. Et quand on donne leurs enfants le vaccin, pour le parent qui refuse que
Kwa wale wanaompinga, je? Richard anasema kwa wazazi wanaokataa watoto wao wasipatiwe chanjo, na waeleza kuwa mimi mwenyewe ni manusura wa polio. Nitazameni. Iwapo hamutopatia chanjo watoto wenu, mtaona madhara yake. Mtoto akipata polio atakuwa na ulemavu maisha yake yote. Watoto wenu lazima mwapatie chanjo.
alors il faut faire vacciner vos enfants.
Shirika la Afya la Umoja wa Mataifa WHO linasema polio ni ugonjwa hatari unaoambukizwa ambao hauna tiba, lakini una kinga salama na thabiti ambayo ni chanjo. Chanjo ya polio ikitolewa kwa dozi kadhaa inapatia mtoto kinga maisha yake yote. WHO inasema mkakati wa kuzuia polio umejikita katika kuepusha maambukizi miongoni mwa watoto kwa kupatia chanjo na kwamba kila mtoto apatiwe chanjo hadi dunia nzima itakapokuwa haina hata kisa kimoja cha polio. Hadi sasa ni nchi tatu tu zenye polio ambazo ni Afghanistan, Pakistan na Nigeria.
Wakati idadi ya watu wanaokimbia jimbo la Tigray kaskazini mwa Ethiopia kuingia mashariki mwa Sudani sasa imeongezeka na kuzidi 40,000, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR linafanya jitihada kupata msaada wa kutosha unaohitajika kwa watu hao walio katika uhitaji mkubwa, kama anavyosimulia Arnold Kayanda.
Mgogoro unaozidi kuongezeka kaskazini mwa Ethiopia, ambapo mapigano yanayoendelea kati ya serikali ya shirikisho la Ethiopia na jeshi la ukombozi la watu wa Tigray yanawasukuma maelfu ya watu kukimbilia Sudani. Wafanyakazi wa UNHCR katika mpaka wa Hamdayet katika jimbo la Kasala na pia katika mpaka wa Lugdi katika jimbo la Gedaref wanaendelea kuwasajili maelfu ya wakimbizi wapya wanaowasili kila siku, wengi wao wakiwa wamekimbia bila chochote isipokuwa vile walivyokuwa navyo tu, na kisha wakilazimika kutembea kwa saa kadhaa na kuvuka mto kutafuta hifadhi nchini Sudan. Wakimbizi wanawasili katika maeneo ya mbali ambayo yana miundombinu michache mno. Mahitaji ya jumla ni makubwa, lakini kumekuwa na maendeleo kiasi katika kuyatimiza, kwani msaada zaidi unafika kwenye mpaka. Jens Hesman, mratibu wa msaada wa dharura wa UNHCR Sudan, anasema,
Here at Hamdayat border point in Sudanese-Ethiopian border, every day thousands of Ethiopian refugees flee to Sudan.
tuko hapa katika mpaka wa Hamdayet kati ya Sudani na Ethiopia. Kila siku maelfu ya wakimbizi wanakimbilia Sudan.
The situation is very dire, and people need safe drinking water, they need food, they need shelter, they need sanitation, they need medical care, they need sanitation, they need medical care, and other help.
Hali ni mbaya sana na watu wanahitaji maji salama ya kunywa, wanahitaji chakula, wanahitaji malazi, wanahitaji kujisafi, wanahitaji huduma ya matibabu na msaada mwingine. UNHCR na washirika wake wako hapa kusaidia. Sasa tunahitaji msaada wa haraka wa wafadhili kusaidia shughuli hii ili tuweze kuleta mabadiliko katika kuokoa maisha kwa wakimbizi wa Ethiopia walioko Sudan.
UNHCR partners are here to help. We now need the help urgently of donors to support this operation so that we can make a difference in saving lives for Ethiopian refugees in Sudan.
UNHCR imepeleka wafanyakazi kutambua watu walio katika hatari zaidi, yaani wenye mahitaji maalumu.
Vifaa zaidi vya matibabu vinafikia kliniki za afya ikiwemo chakula kilichoko tayari kwa matumizi. Na ili kupambana na ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya korona, kila anayeingia katika kituo cha afya cha kuhudumia watu wenye mahitaji maalumu analazimika kutakasa mikono.
Na punde basi ni mashinani, tutamsikia Vanina Escales, mwanzilishi mwenza wa shirika la Ni Una Menos kwa lugha ya Kihispania, ikimaanisha pitisha kipaza sauti. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni washirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kupata taarifa mbalimbali, picha, sauti na makala pamoja na video, na unaweza vile vile ukapakua na kutumia. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele basi na uchambuzi wa habari zetu siku ya leo. Afghanistan inakabiliwa na changamoto kubwa ya kutokuwa na uhakika wa chakula, huku viwango vya utapiamlo vikifurutu ada kutokana na tishio litokanalo na majanga matatu makubwa ambayo ni vita, korona au COVID-19 na mabadiliko ya tabia nchi, limesema shirika la Umoja Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP, kama anavyofafanua Jason Nyakundi katika taarifa ifuatayo.
Katika jimbo la Helmand, polisi wa Afghanistan wakishika doria karibu na mji wa Lashkargah ambako mapigano ya karibuni yamefurusha raia takriban 35,000 na kuwalazimisha kuwa wakimbizi wa ndani, wengi wakiondoka na mizigo kidogo, lakini wapo walioacha kila kitu. Wakimbizi hawa wanaotoka katika wilaya za Nadali, Chanjir na Nahara Saraj, wengi wameishia katika soko la mboga lililotelekezwa, huku wengine wakienda katika makambi ya wakimbizi wa ndani. Vita ni moja tu ya majanga matatu yanayoliathiri taifa hilo, kwani inakadiriwa kwamba watu milioni 16.9 ambao ni asilimia 42 ya watu wote nchini humo hawana uhakika wa chakula, ikiwa ni ongezeko la watu zaidi ya milioni 4.5 ukilinganisha na ilivyokuwa kabla ya janga la COVID-19, hali ambayo imechangia watu karibu milioni 3 kuwa na utapiamlo, wakiwemo watoto, wanawake wajawazito na kina mama wanaonyonyesha. WFP inasema karibu nusu ya idadi hiyo ni watoto wa umri wa chini ya miaka 5, na sasa inaendesha programu ya uoaji wa lishe hasa kwa watoto kwenye maeneo mbalimbali, ikiwemo katika hospitali ya Parwan kwenye jimbo la Charikar ambako mkimbizi wa ndani Anisa Prizad amemleta mwanaye anayeugua utapiamlo na anasema.
Hatuna fedha za kutosha. Mume wangu anauza mboga mboga lakini hapati fedha zinazoweza kukidhi mahitaji ya muhimu. Mwanangu amepoteza uzito sana, ndio maana tumekuja hapa kupata msaada wa lishe ili aweze kupona na kuwa na afya tena.
تغذی برش بگیرم که بخوره چاق شود.
WFP inasema mbali na vita, mabadiliko ya tabia nchi pia imewatumbukiza watu wengi katika njaa, kwani mwaka huu pekee mafuriko na theluji ya kupindukia vimewatawanya watu zaidi ya 110,000, na hali hiyo imefanya pia kuwa vigumu kukabiliana na janga la COVID-19 lililozidisha madhila, kwani hadi sasa nchi hiyo imeelezwa kuwa na wagonjwa 42,795 wa korona, lakini wizara ya afya inakisia kwamba huenda watu walioambukizwa wanafikia milioni 10. Mary Ellen McGroarty ni mkurugenzi wa WFP nchini Afghanistan.
We're seeing humanitarian
Tunashuhudia ongezeko kubwa la mahitaji ya kibinadamu Afghanistan, wakati watu wasiojiweza wakikabiliwa na matishio matatu ya kuendelea kwa vita, COVID-19 na mabadiliko ya tabia nchi. Tunakabiliwa na msimu wa baridi ambao ni mbaya sana hapa Afghanistan, na zaidi ya asilimia 42 ambao ni karibu watu milioni 17 hawajui mlo wao unaofuata utatoka wapi.
is coming from.
Sasa WFP inapanga kuongeza idadi ya watu inaowapa msaada wa chakula Afghanistan kwa mwaka 2021, na fedha zinazohitajika kukidhi lengo hilo zitazidi dola milioni 460.
Naam, na sasa basi umewadia wakati wa mashinani. Tuungane naye Vanina Escales, mwanzilishi mwenza wa shirika la Ni Una Menos nchini Argentina linalojihusisha na kutokomeza mauaji yanayolenga wanawake na wasichana nchini humo.
Año 2014 y luego en el 2015, una serie de femicidios de mujeres jóvenes conmovieron a la Argentina.
Mwaka 2014 na 2015 kulikuwa na visa vingi na mfululizo vya mauaji dhidi ya wanawake na wasichana nchini Argentina.
Sin embargo, el abordaje mediático hacia esos casos era morboso y culpabilizaba a estas jóvenes por lo que habían pasado, por lo que habían sufrido.
Lakini kwa bahati mbaya, ripoti kwenye vyombo vya habari zilikuwa ni za kuzua msisimko na zikielekeza lawama kwa wasichana waathirika kwa yale yaliyowakumba.
Las hacían culpables de sus propias muertes. Lo que habían pasado, por lo que habían sufrido.
Walilaumiwa kwa vifo vyao wenyewe.
Las hacían culpables de sus propias muertes.
Kufuatia hili, mimi na waandishi habari wanawake tuliungana mkono kuhakikisha kwamba ghadhabu hii ilisikika, na kwa mantiki hiyo Ni Una Menos ilianzishwa.
A partir de eso, un grupo de periodistas feministas nos reunimos para tratar de hacer visible esa realidad y así surgió el movimiento Ni Una Menos. La respuesta social a esa convocatoria fue masiva y realmente ayudó a tomar conciencia sobre el grave problema social derivado de las violencias machistas.
Ushiriki wa watu kufuatia matangazo yetu ulikuwa mkubwa na ilisaidia kuonesha ukubwa wa tatizo kwenye jamii linalohusiana na ukatili wa kijinsia. Mfumo wa maandamano yetu ni kujaza mitaa na kupaza sauti.
Nuestra forma de manifestarnos es llenar estas calles con nuestras voces, es hacernos
Naam, shukrani sana Vanina Escales kwa ujumbe huo murua kabisa na kila laheri katika harakati zenu. Nami basi napata fursa ya kunja jamvi la habari za UN kwa siku ya leo. Kesho basi tukutane kwa habari nyingine, lakini tembelea wavuti wetu news.un.org/sw kupata taarifa mbalimbali, picha, sauti na makala, na kisha basi subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube tafadhali, Habari za UN. Kwa niaba ya wote waliofanikisha habari za UN siku ya leo, mimi ni Assumpta Massoi, kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.